Wise, you see everybody the same.
Unapokuwa umekosa hekima, utawachukulia watu wote ni sawa tu.
You see, this is the chairman sitting here.
Unajua huyu ni mwenyekiti ameketi hapa,
He's not the same like everybody sitting here.
sio sawa kila mmoja aliyeketi hapa.
Honor wants to reward that difference.
Heshima inahitaji kumthawabia utofauti aliokuwa nao na sisi.
If you speak against that grace,
Kama utasema kinyume na ile neema iliyoketi pale, wala hautawahi kuja kuwa mwenyekiti.
you will never become the chairman. That is how honor works.
Hivyo ndivyo heshima inavyotenda kazi.
Some of you are working for a boss,
Baadhi yenu mnafanya kazi kwa mabosi wenu,
but you keep talking against your boss.
lakini umekuwa ukisema kinyume na mkuu wako wa kazi, hautakuja kuwa bosi hata siku moja kwenye kazi yako.
You will never become the boss. Some of you are a leader in a church,
Baadhi yenu ni viongozi ndani ya kanisa,
but you speak against the pastor of the church.
lakini unasema kinyume juu ya mchungaji wa hilo kanisa.
You will never become the pastor of the church.
Kama hautawahi kuwa mchungaji wa kanisa,
Because anything you speak against moves away.
kwa sababu chochote unachokisemea kinyume ukimbia kwenda mbali nao.
I'm teaching you honor.
Ninakufundisha wewe juu ya heshima.
My name is Baraka Chongera. I have a question from the session we have.
Yes.
You taught about honor, and you have to honor our parents, we have to honor our leaders and people who are, so we serve, people who we serve as men of God. So my question is, some people are really annoying. Yeah, you may find out that maybe your leader or your boss is annoying you and it's beyond your capabilities now. You cannot do something on what he's doing against you. So sometimes the best way to get over or to get from that is to speak to other people who can speak to his level. Is that good? Is that honor? So because in the Bible, David said, someone who is anointed by God, you cannot speak against that man. So if someone has done something to you and he's a man of God, he's anointed, and you don't have the right to speak against him, and then he's still doing that over and over and over. Maybe he knows that he's right, as you say. So what do we do in that situation?
Good question.
Swali zuri sana.
Thank you for asking that question.
Asante kwa kuuliza swali.
Like you said, there is nowhere in the Bible you are authorized to correct authority.
Kama ulivyosema ni sahihi kabisa, hakuna mahali kwenye Biblia ambayo inasema na kupatia wewe ruksa ya kusahihisha ama kukosoa mamlaka iliyoko juu yako.
Peter tried to rebuke Jesus.
Petro alijaribu kumkemea Yesu.
Jesus just told Peter that he was a man of God,
Yesu akamwambia Petro kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu,
because he spoke the revelation of thou art the Christ, the Son of the living God.
kwa sababu Petro aliwahi kusema juu ya ufunuo kwamba Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai.
Jesus said, Peter, you are so blessed.
Yesu alisema, Petro, umebarikiwa sana.
So Peter thought he was wonderful.
Kwa hiyo Petro alijisikia kwamba kuna mabawa kidogo hivi
And a few verses later, Jesus says,
lakini mistari michache baadaye
I must go to the cross and be crucified.
Yesu akasema imenipasa kwenda msalabani na kusulubishwa.
Peter said, I rebuke you. You cannot say that.
Petro akasema, ninakukemea, huwezi kusema namna hiyo.
Jesus said, get behind me, Satan.
Yesu akasema, rudi nyuma shetani.
The same man who looked very anointed just a few moments ago.
Mtu yule ambaye punde alionekana kwamba amepakwa mafuta na ana upako kweli kweli,
Jesus now told him, you a devil.
Yesu sasa hivi anawaambia wewe ni ibilisi,
Because any correction to authority is a proof of your rebellion.
kwa sababu kila kurekebisha unakorekebisha kwa mamlaka iliyoko juu yako inathibitisha kwamba wewe ni mwasi kiasi gani.
Pastors, let me say to you,
Wachungaji, acha niseme kwenu hivi,
anyone who wants to correct you all the time
mtu yeyote ambaye angependa Rekebisha kila saa ndani ya kanisa lako,
Even if they say it softly and nicely,
hata kama atasema kwa maneno laini ya kupendeza, ila ndo anakurekebisha,
you are busy dealing with a rebel.
ujue kabisa hapo unashughulika na muasi ndani ya kanisa.
And before time goes by, you will see the damage they will cause if you don't address it.
Na kabla ya muda kwenda sana, utakuja kugundua kabisa uharibifu unaotokea kama hutolikabili hilo tatizo jinsi lilivyo na kulishughulikia.
That's the one side I want to bring you.
Hiyo ndio eneo mojawapo ama upande mmoja ambao ningependa kukuleta katika Biblia.
In the Bible, Saul was not a very good king.
Sauli hakuwa mfalme mzuri
And he wanted to kill David.
na alikuwa anataka kumuua Daudi,
And David had an opportunity to kill him.
na Daudi alikuwa na fursa sana mara nyingi ya kutaka kumuua Sauli,
And David's men said, kill him now, you have the opportunity.
na mashujaa wa Daudi wamekuwa wakimwambia, umekuwa ukipata fursa hizi zote, muue sasa, umepata na fursa hii.
David said, I cannot touch God's anointed.
Daudi akasema, siwezi kugusa mavazi ya mtiwa mafuta,
Even though his manners is not what I like,
hata kama namna na mtindo alionao sio kitu ninachokikubali.
I am fully aware that he's God's anointed.
Nina uhakika wa kutosha kwamba yeye ni mtiwa mafuta wa Mungu,
For that reason, I cannot touch him.
na kwa sababu hiyo siwezi kunyosha mkono na kumgusa.
That's why David was a man after the heart of God.
Ndio maana Daudi alikuwa ni mtu anayeupendeza moyo wa Mungu.
Every human being is not the same.
Kila mwanadamu si sawa na wanadamu wengine.
Some people are very uncomfortable to be with.
Watu wengine huwezi kukaa na kuchukuliana nao,
But in every environment,
lakini katika mazingira yote
you must know who you are and you must know who you are not.
unatakiwa kujijua wewe vile ulivyo na vile ambavyo wewe usivyo.
If you are not the pastor, don't act like you are the pastor.
Kama wewe sio mchungaji, na usiigize kana kwamba wewe ni mchungaji,
If you are not the boss, don't act like you are the boss.
na kama wewe sio bosi ama mkuu wa kazi mahali hapo, wala usiigize kama mkuu wa kazi mahali hapo.
Now, I want to say to you
Na nataka niseme kwako
that I look like a very nice man.
kwamba naonekana kama mtu mmoja mzuri sana,
But no leader has built anything by being nice.
na hakuna kiongozi yote aliyefanya kitu chochote kikubwa hata kikaonekana kwa yeye tu kuwa mzuri.
Leaders build strong things by being strong.
Viongozi wametengeneza vitu vyenye nguvu kwa wao wenyewe kuwa watu wenye nguvu.
That you don't like.
Muulize bosi wako kwamba bosi, ni kitu gani ambacho kinachonihusu mimi wewe ukipendi ukikitazama?
Instead of expecting him to change, how can I change?
Badala ya wewe kumtarajia bosi abadilike, jitarajie wewe ni namna gani unaweza ukabadilika.
Because there's maybe something you doing that he don't like.
Uyamkini kunaweza kuwa kuna jambo ambalo wewe unalifanya wala bosi hakubaliani nalo,
Because it's important that your authority likes you.
kwa sababu ni muhimu sana kutambua kwamba mamlaka iliyopo juu yako inakukubali. Hofu kuu.
Some people like the people in the church.
Baadhi ya watu wanaokubali baadhi ya watu ndani ya kanisa, na kila mmoja anapaswa kuwakubali,
Everybody must like them. But you won't get any promotion from someone on your level.
lakini hautapata kupandishwa daraja kokote kutokana na watu wa ulalo mmoja na wewe kukukubali,
Promotion comes from people that's above you.
bali kupandishwa daraja kunakuja juu ya watu walioko juu yako kimamlaka.
So if the people on your level like you,
Kama watu walioko kwenye ulalo mmoja wa mahusiano na wewe wanakukubali,
it's okay, but you're going nowhere.
ni jambo jema, lakini huna umbali wote unaokwenda.
So my brother,
Kwa hiyo ndugu yangu pale,
if I must advise you, if you were in my church,
kama naweza kukushauri kama vile ungekuwa kanisani kwako,
I would say go to the person.
ningeweza kusema uende kwa huyo mtu
You say, I appreciate that I can work for you.
mwambie kwamba nakukubali kwamba naweza kufanya na wewe,
Thank you for paying me every week or every month.
asante kwa kunilipa mimi kila wiki, kila mwezi.
Forgive me that I've never said thank you to you, but I appreciate you.
Unisamehe kwamba sijawahi kukuambia asante, lakini nakushukuru.
If there's something about me that you don't like, please tell me.
Kama kuna kitu kuhusiana na mimi ambacho hukipendi, tafadhali niambie.
I want you to know you can depend on me.
Ningetaka kujua kwamba unaweza ukanitegemea.
If other people are disappointing you, please depend on me.
Kama watu wengine wanakuvunja moyo, tafadhali nitegemee mimi.
I am here to solve problems for you.
Niko hapa kutatua matatizo kwa ajili yako,
Because that's how money comes, through problem solving.
kwa sababu hivyo ndivyo pesa huja kwa kutatua matatizo ya wengine.
If you're in a church
Kama uko ndani ya kanisa
and you see, hey, pastor don't like me,
na unamwangalia unamwona pastor hakukubali wewe, unafanya hivyo hivyo,
you do the same. You say, Pastor, can I have a meeting with you?
mwambie mchungaji, naweza nikawa naye.
You cannot get angry because you want to see me tomorrow.
Huwezi ukapata hasira kwa sababu unataka kuniona kesho.
I don't want to see you, you want to see me.
Ni wewe ndio unataka kuniona mimi, wala sio mimi nataka kuona wewe.
We are too full of pride.
Umejawa na kiburi.
I am the biggest tither, so you must see me every day.
Mimi ni mtoaji zaka mkubwa sana, unatakiwa kuniona kila siku mchungaji.
You are full of pride.
Umejawa na kiburi, unapaswa kujinyenyekeza mwenyewe.
You must humble yourself. Bring all your money and go wait 3 weeks for me to see you.
Lete pesa zako zote, lakini bado utanisubiria wiki 3 kuja kuniona.
You think you're so wonderful.
Unafikiri kwamba wewe ni mwema sana ama mzuri sana?
You see, that's the problem.
Unajua hilo ndio tatizo.
You must humble yourself.
Unapaswa kunyenyekeza mwenyewe.
And when you see your pastor after 3 weeks,
Alafu unamuona mchungaji wako baada ya wiki 3,
you say, Pastor, I know you're a very busy man.
unaambia mchungaji, ninajua kabisa wewe ni mtu wa shughuli nyingi, wala sijaja kupoteza muda wako.
I am not coming to waste your time. I just want to ask you, what can I do to be a blessing in the church?
Nataka nikuulize, nini naweza nikafanya ili niwe baraka ndani ya kanisa?
Even if you send me to clean the toilets, I want to be a blessing.
Hata kama utanituma kwenda kusafisha choo, lakini bado nitakuwa baraka.
Where can I serve you?
Wapi naweza nikakutumikia?
Do you think your pastor is not going to like you?
Unafikiri kwamba mchungaji wako hatakuja